Kwa hivyo leo hii ninataka nishutumu mambo ambayo ilitendeka jana katika Samoya ikisimamiwa na kiongozi wa kaunti ambaye anaitwa Alex Kisuya, ya kwamba mimi nilikimbia kura hapa Musikoma na nikatangazwa kuwa mshindi. Kwa hivyo leo hii ninashtuka sana jana nikimwona Samoya akipeana idhini kwa mwingine ambaye anaitwa Naibu, ambaye mimi nilimwangusha kura. Kwa hivyo ninataka nishutumu kabisa hiyo kitendo ya kwamba si kitendo kizuri. Ninaomba tu yeye mwenyewe ache live atangaze ya kwamba ni nani ambaye alishinda kura mwaka uliopita mwezi wa 7. Kwa hivyo mimi mwenyewe nikiwa na certificate ndio hii hapa, nimepewa na Alex Kisuya. Mnapoiona ya kwamba kuna rapa sambo yake na kuna signature ya kwamba mimi kama Bernard Juma ndiye chairman wa Musikoma Ward. Kwa hivyo nataka leo hii nataka aje achieleze alitumia sheria gani, mamlaka gani kutangaza chairman mwingine katika Musikoma Ward. Na jambo la ajabu, amekuja kwa ground bila sub county chair na officials wote wa sub county hawakukua. Kwa hivyo yeye asiwe anafanya vitu kwa akili zake, lazima tufuate sheria. Maana hata kwa hiyo kaunti yake pia kuna sheria ambayo anarudi nayo.
Unapotumia jukwaa lako kama mwenyekiti wa kaunti kuingia kwa ward kuidhinisha opponent, ni unalete mkongano ama unalete umoja.
Yes.
Sisi kila ambacho tunakuomba Bwana Chair, mimi nakuheshimu na ninataka tuendelee na hiyo heshima ambao tuliipokea kutoka kwa Bwana Spika Moses Masika Wetangula.
Yes.
Akawa anasisitiza kwamba tuwe na umoja na tuwe na maendeleo katika wards na mpaka juu kwa level ya county. So ninakuomba uje kimasomaso, ni kriteria ipi uliotumia kumpatia Bwana Bernard barua ya uidhinisho ambao ndio hii hapa, wewe mwenyewe ukaweka mkono, alafu ukaweka idhinisho nini, minutes ambazo zinaongea waziwazi kwa police post zetu mbili kwamba Bernard Juma ndiyo kiongozi wa wanabodaboda Musikoma.
Yes.
Sisi tunakuomba ukuje wazi na utuambie kwa nini umefikia kiwango cha kutaka kulete malumbano katikati ya Musikoma.
Sisi tumesimama chonjo na chairman wetu anaitwa Ben Musikoma Ward, aendelee na machairman wengine. Miaka 5 ikiisha, akiamua awache ama asimame, apite tena. Lakini mambo ya siasa tutoe kwa bodaboda. Niseme hivyo kwa sababu saa hii unasema ati Ford Kenya, ati Ford Kenya, ati mambo ya bodaboda. Mambo ya bodaboda na Ford Kenya haiko karibu. Ndakana mambo ya Ford Kenya ikuwe ya Ford Kenya, mambo ya bodaboda ikuwe bodaboda. Mtu yoyote kiongozi akitaka kura ama kiongozi akitaka kiti mahali, anafaa kuja aongee na watu wa bodaboda. Si aseme sitaki kwenda kuongea nao kwa sababu ya wao watu wa Ford Kenya. Hapana, bodaboda sisi sio watu wa Ford Kenya. Sisi bodaboda tumesimama ngangari kama bodaboda. Tusaidiane sisi wenyewe.